Bwana. Na wakati Yakobo alipoota, aliona ngazi ikishuka chini na imeshikamana na mbinguni, na malaika walikuwa wanapanda wakishuka. Yaani katika nyumba ya Bwana kuna shughuli za kiroho. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna shughuli za kiroho, basi Mungu hutembelea watu wake. Kwa sababu gani? Mahali ambapo kuna shughuli za kiroho, kila nguvu za giza huwa zimeangamizwa tayari. Unajua, wakati ambapo dragoni aliwekwa pamoja na sanduku la Bwana, Biblia inasema kwamba asubuhi yake wakati wa Filisti walipokuja, dragoni ambaye alikuwa ni mungu wa Baal alianguka chini. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana dragoni amevunjika, ameanguka chini. Tuinuke juu tusifu Mungu kwa sababu dragoni tayari ameanguka chini. Hallelujah. We give you honor, we give you praise. Anza tukumwambia Mungu asante. Bariki tu Bwana. Mtukuze tu Mungu, asante. Bariki Bwana kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana, mahali ambapo shughuli za kiungu inaendelea. Kuna shughuli za kiungu imeanza kazi. Punde tu wakati ambapo mtumishi wa Mungu alimwaga mafuta katika sakafu ya pulpiti hii, shughuli maalum za kiungu zilikuwa zinaendelea. Endelea tu kumwambia Mungu tu asante. Mbariki tu wa Bwana kwa sababu Mungu tayari amechukua ushukani. Baali ameanguka chini. Madhabahu za Baali hazina nguvu tena, zimeanguka chini kwa sababu kuna Mungu mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. We give you honor, we give you praise, give you honor.
The King of Glory is here. Easy, King
Shangilia Bwana kwa makofi, kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Asante Bwana, we give you honor, we give you glory. Tunaweza tukaketi chini. Hii moto lazima iendelee. Haleluya! Kwa sababu gani? Baali na Ashera wamevunjika chini, na Mungu wetu ni Mungu gani? Tumekuwa tukishiriki chini ya mada KEEPING THE FIRE BURNING, kuhifadhi moto wa Roho Mtakatifu. Unajua kuna moto aina mbili, kuna moto ya kienyeji ambayo tunajua, lakini kuna moto pia ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na katika kitabu cha Walawi 10 kuna wana wawili wa Aaron walitengeneza moto ambao Mungu hakupitisha. They lit a strange fire. Kwa sababu hiyo walikufa. Haleluya. Kuna moto ya kiroho ambao Mungu anataka tuwashe na tuendelee kuwasha. Haleluya. Wakati ambapo tunaokoka ni kwa mujibu tunakuwa na moto ya mwanzo. We have the original fire when we born again. Bwana asifiwe sana. Na tunapoendelea na kuendelea, Mungu anataka tuendelee kukuza hiyo moto ya kiroho. Ndiposa katika kitabu cha Walawi 6:12, 13, nataka midi tuweke hapo Leviticus chapter 6 20 verse 12 to 23. Ni jambo ambalo lilitokea katika Agano la Kale. Unajua Agano la Kale ni kivuli ya Agano Jipya. Agano Jipya ni Agano la Kale ambayo imefunguliwa. The New Testament is the Old Testament revealed. Hallelujah. Na katika Agano la Kale tuliambiwa kwamba and the fire of the altar shall be kept burning on it. It shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning and lay the burnt offering in order on it, and he shall burn on it the fat of the peace offering. Next verse. A fire shall always, which means even today, be burning on the altar. It shall never go out. Hiyo ilikuwa ni Agano la Kale. Sasa hatuwashi hiyo moto kutumia kuni, tuna moto wa Roho Mtakatifu. Wakati ambapo walibatizwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia kwenye Biblia inasema kwamba walipokusanyika pamoja mahali pamoja, Roho Mtakatifu wa Mungu alijaza kila mmoja wao, wakaanza kunena kwa lugha, na juu ya kila mmoja wao kulikuwa na miale ya moto. Haleluya! Na kanisa ilianza wakati wa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2. Haleluya! Hapo ndio kanisa ilianza, the church was birthed there. Haleluya! Kwa hivyo kanisa ilizaliwa kwa mujibu wa moto wa Roho, moto wa kiungu. Ndiposa kila mmoja wetu anapata hiyo moto.
Na sato. Najua kutakuwa na World Cup match, tutawatest. Na mchungaji mkuu ametangaza hapa ya kila mtu. Kwa hivyo unajua ukidhubutu kutotii mchungaji wako utakuwa na laana. Defiant to authority as a what? A curse. You will not live for long. Obey your father and your mother. Ephesians chapter 6. Ili uishi kwa muda mrefu na iwe njema kwako. Kwa hivyo mtiini baba yetu wa kiroho Jumamosi. Okay. Sote tuku. Naona jamaa mwingine vile ananiangalia na mnawasha wamepanga vitu. Hiyo ni mtego mchungaji ametuwekea. Haleluya. Kwa hivyo kama World Cup haiwezi kukufanya usimamishe programu zingine za Mungu, that is your Delilah. Kuja kanisani kuchelewa, okay? Hata tunatangaza ukienda kwa mkanda unakuwa mtu wa kwanza kufika kwa mkanda. Bwana asifiwe sana. Interview mtu wa kwanza. Mahali ambapo serikali imekuajiri mtu wa kwanza. In fact unaenda mapema zaidi. Lakini kwa mambo ya kanisa uje mapema, lazima ukuje kuchelewa saa 4, okay? Na tumekwambia na usikii. Leo sikia kwa mara ya mwisho. Hiyo ni Delilah. Ulikuwa hiyo ni Delilah yako, ulikuwa hujajua. That is now your what? Delilah. Delilah zikakuwa chochote. Hiyo, that is what I call spiritual laziness. Kuna ugaifu. Pastor, huwa kuna laziness, spiritual laziness, ugoi ya kiroho, okay? Watu hawakuji kuchelewa. Watu wanakuja too late, okay? Anakuja too late sio mara moja, mara nyingi mpaka amezoea na kuchelewa. Leo hii hiyo Delilah inatoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uko member wa church kuanzia January mpaka February mpaka December hujaattend overnight. Na World Cup una watch kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 9. Hiyo ni Delilah. Leo hii hiyo Delilah inatoka katika jina nini? Yes. Ashera o dragoni hiyo. Mungu wa kale zimevunjika. Mungu ni Mungu mmoja tu. Bitterness can be your Delilah. Wewe ni mtu tu una uchungu tu. Usamee watu, okay? Kuna watu wengine ni wapendwa lakini ni wachoyo. Unajua kupata ni kumama lakini kuchoyo kabisa. Choyo kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani kuna hadithi mtu wakati fulani watu walikuwa wamekuja tu, mtu akaingia mahali fulani hivi kama watu wanakula, watu wakachukua chakula wakaweka chini. Na ameokoka, alafu paka ikaenda hapo ikaanza kurarua nyama chini hapo, wakisikia. Wakaibika, wakaanza kupika vizuri. Usipojiangalia Delila atakuaibisha. Kwa hivyo uchoyo haiwezi kuwa nini? Delilah yako. Sexual sin can be a Delilah. Dhambi ya usherati haiwezi kuwa nini? Delilah yako. Kutotoa fungu la 10 can be a what you are Delilah. Bwana asifiwe sana. Tunaona kitu ambacho Delilah alifanya. Hebu tuende kitu ambacho Delilah alifanya. Tuangalie verse 15 to 16. Judges 16 verse 15 to 16. Tuone how Delilah works. 15 to 16. Then she said to him, yani badala ya Delilah, Samsoni alimvuta Delilah akamuoa. Yani alimleta karibu. Don't court with Delilah. Yeye alimleta karibu. She said to him, how can you say I love you? How can I say I love you when your heart is not with me? How can I say I love you when my heart is not with me? Najaribu You have mocked me these 3 times and have not told me where your strength lies. Next verse, 16. And it came to pass when she pestered him daily with her words and pressed him so that his soul was waxed to death. Delila atakubembeleza, atakutongoza, atalia pia machozi. Unajua kuna machozi zingine za fake, okay? Ya tena machozi, wewe tu yani unipendi. Na acha, hata kesho ataenda akupatia chai namna asubuhi, kama wanawake wengine pia anapatia mzee wake chai na anaanza. Lunch anaanza, okay.
Mpaka mzee anasema to niwache nikule. Sa, ataendelea namna hiyo mpaka roho yake, ukisema niwache nikule unachoka. Sasa roho yake ikichoka namna hii, you give into bitterness. Leo hii katika jina Yesu Kristo, Delila anatongoza. Usikubali kutongozwa na Delila, pepo ya kuchelewa, okay? Ukataa kabisa. Bwana asifiwe sana. Kumbuka pale Mungu alikutoa. Kumbuka you are a Nazarite. We ni Samsoni, we ni Mnazareti. A Nazarite anaweka dhambi kando. Nazarite agusi maiti. Nazarite adhubutu kunywa pombe. Nazarite afanyi da. Yani Mnazareti kama wewe na mimi tumeokoka, atudanganyangi. Sisi si wachoyongi. Sio tabia yetu kuwa wachoyo. Sisi sio watu tukutu, huwa tunatii. Mchungaji akisema kuja semina sato, tunaweka vitu kando, tunakujanga. Hatuweki visababu. Sisi ni sema mimi Mnazareti ama Nazareti. Aya, haleluya. Kumbuka pale Mungu alikutoa. Kama Samson angekumbuka pale alitoka. Mpendwa, Delila anapokuja, kumbuka pale ulitoka. Haleluya. Unajua nini? There's this statement here. A generation that ignores history is a generation that abuses privileges. Hujasikia vizuri. A generation that ignores history is a generation that abuses privileges. Kizazi ambayo inapuuza historia ni kizazi ambayo pia hufanyia mzaha fursa ambazo Mungu anampatia. Unajua Mungu anatupatia fursa mzuri. Fursa ziko ya kubarikiwa. Kama fursa ya kubarikiwa baada ya Mungu kutembelea vile mchungaji wetu mkuu alisema namna hii, chukua fungu la 10 upea. Hiyo ni fursa ya kubarikiwa. Haleluya. Fursa ya kukaa chini ya mafunzo mazuri. Hii fursa ya kuwa na cell group. Haleluya. Is an opportunity. Let us not our boys. Kumbuka pale ulitoka. Kumbuka pale ulitoka. Wewe haukuwa na jina. Hukutambulika. Mungu amekupatia shape. Mimi nakumbuka vizuri kwana, mimi sikujua nitafanya harusi. Sikujua. Nikafanya harusi tu, yani mtu wa kwanza kwetu kufanya harusi ni wewe. Some of you ni mtu wa kwanza kuolewa kwa boma nzuri. Mahali ambapo kuna ng'ombe moja ambao amenona vizuri. Boma zingine hakuna hata ng'ombe, na baisikeli peke yake na makuku makuku hapo ambazo zimekonda konda. Wewe umeolewa mahali ambapo kuna ng'ombe moja. You are a pioneer. Kumbuka. Wewe umeolewa bwana wako hajakuchapa kofi. Kumbuka. Kuna watu wanaolewa huku nje wanachapa makofi kila siku wamekuwa boxing punch. Wewe hujachapa kofi hata moja. Na unanyeta nyeta na bwana wako. Don't abuse privileges. Bwana, kuna mabwana huko wanawake huko wanaumia. Bwana asifiwe sana. Wewe una bahati umeoa. Wewe si msumba. Na unasumbua msichana wa watu. Kumbuka ulipokuwa unataka kuoa msichana ulijipendekeza kwamba oh, mimi ni wewe tu. Okay? Sasa unamdharau. Ukitoka hata usemi. Kumbuka, kwa sababu ya wokovu Mungu amekupatia jina, unaheshimika. You belong to OGC, kanisa ya heshima. Na mchungaji ambaye ni lecturer. Sema namna hiyo. Mama yetu is a doctor, chairman of education board of Bungoma County. That's our mama kanisa. Siku hizi you can connect with the OGC, si ndio? Na kila siku mnaendanga Kisumu Ladies Conference, si ndio? Mnaenda mpaka Dunga Beach. Those are, kumbuka, okay? Kumbuka, hii kanisa imekuchanua. Ulikuwa very ignorant, you are not exposed. Hii kanisa imekuexpose. Kumbuka, kumbuka historia. Mwambie mwenzako kumbuka historia bwana, kumbuka historia. Hallelujah. Unajua kizazi ambaye haijui, that's why me I like history, okay? Kijana wetu alihubiri hapa vizuri sana Freddy, wakati mwingine kwamba remember God. That message was powerful. Remember God, okay? Remember God.
Ukikumbuka pale Mungu amekutoa, hizi changamoto zingine utaendelea utajali. You not care. Because you have a history. Samson hakukumbuka kwamba kuzaliwa kwake ilikuwa kinabii kupitia kwa ndoto. Hakukumbuka hiyo. Usikuwe kama Samsoni. Bwana asifiwe sana. Wewe, you are a product of scars and tears. Mimi nikikumbuka tu, I have a scar here. Nilianguka. Hii mkono ilikuwa hivi, ilioza. Nilipopelekwa Eldoret ilikuwa imeoza. I had 6 operations and my wife was beside me. Tafadhali mheshimuni sana wa mama. Beside me, ananiosha. 6 operation. Scan, nikikumbuka scars, okay? Every one of you has got a scars. Hiyo scar iangalie ikukumbushe mahali ulitoka. Ndiposa huwezi kucheza na Delila. Bwana asifiwe sana. You are a product of tears of other people. Kuna watu waliomba wakilia machozi kwa sababu ya wewe kuweko hapo. You are a product of tears and scars. Therefore, remember where God has given you. Niposa katika kitabu cha, I think the book of Deuteronomy chapter, I think chapter 8, chapter 8, chapter, I think chapter 8 somewhere there. It was talking about Deuteronomy chapter 8, tuseme 8, 11 to 14. It's good to remember, okay? Where we have come from. Bwana asifiwe sana. Hii kanisa ya hapa. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka tulikuwa kwa tent? Kwa tent hapo, one time tulikuwa kwa tent hapo tukaibika kabisa, upepo ilikuja ikatoa kila kitu. Ndio na tuko hapa, si ndio? Mimi nikikumbuka tuko hapa, I come and pray. Kuna watu wengine hapa hawajawahi kuja hapa kupiga magoti. You have not come here to kneel here, okay? Nataka turudi huko tent. Okay. Beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, his statutes, which I command you today. Next verse. Least, shida ni hapa. When you have eaten and are full and have built beautiful houses like us and some of you, and dwell in them, vile mnaishi katika hiyo nyumba nzuri. Pastor alijenga nyumba poa sana, muende kwake muone. Very good house. Tulienda hapo kama kings kwa veranda huko nje hapo. Yaani kuna watu huko watu, it was a house, kulikuwa kuna upenyezo, gate of heaven. Watu walifanya maombi hapo wakasema kwamba tuta attend kings meeting. Wali hapa lakini sasa hatuoni wengine. And when they had flocks multiply, and your silver and your gold are multiply, and all that you have is multiply. Hallelujah. When your heart is filled, lifted up, and you forget the Lord your God. Verse 18 nasema, verse 18 nasema kwamba it is God. Nenda verse 18, twende verse 18. Unajua kuna Mungu verse 18. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to make wealth, that you may establish his covenant. It's God to give you power to make wealth. There's a lot of comfort zone. Kuna watu wengine, hata si wengine siwaoni hapa, najua majina, sikuwaona muhimu wake ilipoanza. Mungu alipowabariki walikuja wakapatia testimony. Hey, Mungu alitubariki, lakini wakaenda silent. You are one of them. Unaniangalia namna hii. Mungu amekubariki siku hizi, you are very lazy spiritually. Wakati ambapo ulikuwa na hiyo shida ulikuwa unakuja kanisani kila siku. Mungu alipokutembelea akakubariki, siku hizi hata ukuji cell group. Anyway, I'm talking to you. Look at me squared. Ni wewe. After God has blessed you, remember God. Let me tell you, the more God blesses you, the more you should be committed to him. Simple. Do you know why? Let me tell you the truth. Unajua, the moment Mungu amekuinua, unajua katika Biblia, wakati ambapo Daudi alitawaza kuwa mfalme wa ufalme wa taifa nzima Israeli, baada ya kifo ya Saul, alipotawaza kuwa mfalme sasa, Wafilisti wakaamua kumvamilia. Aliponawiri sasa kuwa mfalme proper. Wakati ambapo Mungu anakubariki, kiwango chako kimeinuka. Sasa mapepo ambayo unakabiliana nazo zina nguvu zaidi. Hujanipata vizuri? Unapata vizuri?
Ndiposa watu ni wazuri, wakiingia siasa wanachanganyikiwa. Yaani Mungu ameinua katika siasa, kuna mapepo sasa ya hali ya juu. Okay? Sasa wasipolegea kama unapata mtu ameingia siasa namna hii ameanguka. The more God blesses you. Unasikia watu wengine kama bado wako fukara, wako waaminifu, 21 days of prayer and fasting wanakuja prayer service, pastor niko na wewe, cell group niko na wewe. Mungu akimbariki namna hii anahepa. Watu kama after some time wanaendanga kabisa, because Mungu alipowabariki kuna mapepo zaidi. Let me tell you, kama una mtoto ni sawa, the moment umezaa mtoto, stronger demons. Unatafuta kazi, the moment umepata kazi namna hii, stronger demons. Hamjanisikia vizuri, okay? Umesikia vizuri? Kwa hivyo, the more God blesses you, the more you should be more committed to God. Hallelujah. When the enemy comes like a flood, the Spirit of God lifts what? A standard. Wakati ambapo mtoto yuko primary ni sawa, mtoto wake akiingia secondary school ama akiingia college, inua kiwango cha kiroho, peana sacrificial offering. Unainua kiwango chako pia cha kiroho. Kuna mama fulani alitu challenge, alisema sisi baba yetu alituambia kwamba mshahara wetu wa kwanza tunampatia baba yetu. I learned something from that. Then I had somebody who was telling me a story. Alikuwa ananiambia namna hii, unajua mchungaji, mimi kila mwaka inapokuja huwa ni kiwango cha juu Mungu ameniulia, kwa sababu ya hiyo mshahara wangu ya kwanza ya January napeana Mungu. Huyo ni yeye. Sisemi kwamba ufanye vile alifanya. I'm talking about raising a standard Mungu anapokubariki. Kiwango cha kanisa hii imeinuka. I'm afraid some of you will be left out. Raise your standard, okay? If you don't raise your standard, you will be irrelevant. Because God is moving this place. And I've seen it happening in this department up, okay? Praise and worship up is a very serious department, okay? Anybody coming there and joking will just be faced out. Hallelujah. That's enough dose, ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa ukigundua, okay, huyu Delila, ukigundua usicheze na Delila. Bwana asifiwe sana. Deal with the Delila, si ndio? Kwa sababu gani? Titus chapter 2 verse 11. The grace of God that brings salvation has appeared to all men. Neema ya Mungu iletayo wokovu imeonekania binadamu wote. Teaching us to say no. Ikitufundisha kusema la kwa kila chochote. Neema inayoleta wokovu inatufundisha kusema la. You can say no to the devil. You can say no to Delilah. Hallelujah. Look at the contrast between Samson and Joseph. Wakati mama alimshika Yusufu alimwambia namna gani? Sikia mama. Wewe bwana wangu, bwana wako amenipatia urithi wa nyumba yake yote, lakini sio wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. Nitafanyaje dhambi kama hii ya kulala na wewe nili nimtendee Mungu dhambi? He spoke. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We speak. Hallelujah. That's where now we become kings. Hallelujah. We win spiritual battles by reigning on earth. Revelation 5:10. By becoming kings and priests. In priesthood, we offer sacrifice. We declare repentance. In kingship, we legislate. Every system is controlled by laws. Hallelujah. Kila kitengo chochote na taasisi inatawaliwa na sheria na sheria ambazo these laws. Now, wewe kama mfalme, as a king, because Jesus is the King of Kings, we legislate. Tunaandika sheria mpya. Hallelujah. Katika kitabu cha Job 22:28, the Bible says, you shall decree a thing and shall be established, and your light shall come upon you. 29 nasema kwamba when men are cast down, You will say there's lifting up. In other words, before that, there was a law of men being cast down. You now come with a new law of saying there's lifting up. Hallelujah. That's how kings operate. Utawacha wanaongea, alafu nakuja, you disallow them. You disqualify them by writing a new law. Kuna sheria nyingi zinatawala Kamusinge hapa ya kwamba vijana wa kiume hawezi kuendelea. Hiyo ni sheria ya zamani. Kuja na sheria yako sasa useme ya kwamba vijana wa Kamusinge ambao ni watoto wangu wataishi. That's a new law. That's how king reigns. Ndiposa kings don't keep quiet. You legislate, unyamazangi. Ndiposa Daudi, huyo mjamaa alipokuja kuongea na yeye, anaitwa nani? Goliath. Ndio Daudi hakunyamaza, ndio aliongea. That's why Titus anasema kwamba teaching us to say what? Say no. Say no. Sema mimi hapana. Mimi no hapana. Bwana asifiwe sana. Say no. Hiyo you create boundaries, ndio? Zamani hapo tulikuwa tunafanya mchezo, tulikuwa tunafanya shule ikifungwa lazima tu tulikuwa tunafanya mchezo kwamba unafungia alafu mnapigana. Na kabla kupigwa ulikuwa unachora mistari namna hii. Hebu vuka hapo uone. Vuka hapo. Hapo mnaanza kuvuka namna hii, mnajifanya namna hii. Kwa hivyo set boundaries, okay? Kama mimi kanuni yangu mimi uongo tawe. Hiyo nimekataa. Kufanyiwa psi psi na kuitikia na hata na ujinga nasema tawe. Psi, kuna wasichana wengine wakipata psi wanakuja. Weka mpaka hapo. I used to have a sister anasema tawe, anaitwa Joyce, my elder sister. Ilikuwa wanaume wakimchezea chezea hata psi, he could come to them. Ulisema nini? Psst. Hey, mimi ni Joyce na ukome na hii mambo yako. Weka mpaka, okay? Delila lazima uiongeleshe, ukinung'unishe, you talk to it from the heart. Seme mimi mpaka yangu mimi sidanganyangi. Kwa nyumba yetu watu wakikuja kwa nyumba yetu lazima tuwe na ushirika kabla watu kulala. Hiyo ni boundary. Wageni wako hata wametoka wapi watakuja, watatii amri because you are a king there. That's the law that you have what established. Kings make decrees. Na izifutangi. Kwa hivyo usiwe ni usinyamaze, mwambie mtu usinyamaze bwana. Na pia kuweka mipaka, there's a price to pay. Lipa gharama utakatifu as a priest, then declare laws. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. So avoid Delilah. Umesikia? Cheza na Delilah, speak to Delilah, iongeleshe. Usipoiongelesha, wacha niwaambie siri. Unajua wanaume, wacha niwaambie. Kama pengine we ni msichana na mtu anakutaka, si ndio? Na kila mara anakuja kwako, na we ni msichana na we ni mdogo, hujabarikiwa na mwili mkubwa. Na lakini una mdomo, sema mdomo. Una mdomo. Akitaka kutongoza unamwambia hapana, okay? Atakushika kweli? Atakushika kweli? Kama una mdomo, si ndio? Wacha mimi ni moto, okay? Mvulana hata kama ni mkubwa atakuogopa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umeweka mpaka na umelipa gharama ya nini? Ya utakatifu. Haya, pigie Mungu makofi. Haya. Second way of keeping the fire burning. Be sober and vigilant. Be sober and vigilant in spiritual warfare. Kuwa macho, kuwa tahadhari katika vita hivi vya kiroho. 1 Peter chapter 5 verse 8. 1 Peter 5:8. Shakarabarinda baya. 1 Peter 5:8. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Be sober, be what? Vigilant in the spiritual what? Warfare. Hebu soma Joel chapter 3. Joel chapter 3 verse 9 to 10. Joel chapter 3 9 to 10. Kuwa macho kwa sababu gani? Kuna warfare. Mshtaki wenyu shetani anazunguka huku na huku, ni vita, si ndio? Lazima ujue namna hii. Joel chapter 3 verse 9. Proclaim this among the nations. Ninasema Gentiles. Prepare for war. Wake up the mighty men.
Let all men of war draw near. Let them come up. Verse 10. Beat your plowshares into swords and your pruning hooks into spears. Let the weak say, I am strong. Proclaim ye among the Gentiles. Itangazeni kwa mataifa. Jitayarisheni kwa vita. Tuko katika vita vya kiroho mapema. Bwana asifiwe sana. Kama una mkuu, kama una kitu kama slasher, inoe iwe panga. Okay? Bwana asifiwe sana. Kama una kitu kama kijiti, inoe iwe ni silaha. Kwa sababu gani? Tuko katika vita vya kiroho. Ndiposa inatakiwa tuwe macho, tuwe waangalifu. Matthew 11:12. From the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffered violence. And the kingdom towards king dominion. Kuna dominion being sought at. Hallelujah. And kingship reigned by fighting. Okay. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, kitu ambayo wengine hawajui ya kwamba tuko katika vita. Men and women of spiritual fire are those who are soundly equipped in spiritual warfare. Samson was not soundly equipped in spiritual warfare because he didn't know the enemy. Hallelujah. Men of fire must be soundly what? Equipped. The world is very spiritual. Hii dunia ni ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Hii dunia, unapoona kwamba Gen Z walivamia parliament 2024, wakaingia ndani. That was prophetic. God was speaking ya kwamba I've given over this nation to the young people. It's just an issue of time. But God gave it over. The other time also, the other time goons waliingia kwa All Saints Cathedral. It was very prophetic. It means that some churches are joking. A church where God, a church which is the house of God, pastor, and angels are ascending, can goons try to come? Moto wa Mungu itawalamba hata mbali. But a church, goons wanaingia ndani, there's no fire. God was saying churches need the fire. Okay. Ili mtu akikumbuka kuja kutuvamia, anaanzia tumba, hiyo kane moto bwana. We say that one of the things that fire does, normal fire scares off. Spiritual fire also scares off. It smokes out the enemies. Kwa hivyo lazima tuwe na spiritual what? Fire. Men of spiritual fire are properly equipped in spiritual what? Warfare. Hallelujah. Kwa hivyo mpendwa, tuko katika vita. Hallelujah. Nehemiah chapter 4 verse 14, tunapendelea hapo Nehemiah chapter 4 verse 14. Nehemiah chapter 4. Unajua Nehemiah alikuwa anajenga tu katika shughuli ya kujenga kuta. Hallelujah. Kujenga kuta ni kuendeleza destiny ambazo Mungu ametupatia. And I looked and arose and said to the nobles, to the leaders, and to the rest of the people, do not be afraid of them. Remember the Lord your God. Awesome. Fight for your brethren. Fight for your sons. Fight for your daughters. Fight for your wives. I had there fight for your husbands. They are very gender, not gender sense. And fight for your houses. I declare you, fight for your sons. Fight for your daughters. Mama, fight for your sons. Don't give up. Fight for your daughters. Fight for your houses. Fight for your businesses. Fight for your education. The church of Christ is not for people who are weak. Tumeona hapo Joel ya kwamba let the weak say, I am strong. Even if you are weak worldly, but in God you are strong. Ephesians chapter 6 verse 10. Finally, brethren, be strong in the Lord. The church of Christ is not for the weak. Kanisa la Bwana sio kwa watu ambao ni welegevu. Today, in the name of Jesus, put on a new trend and move on. It is war time. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Nehemiah, Nehemiah chapter 4 verse 17, wakati ambapo alikuwa anajenga hiyo kuta na mikono miwili, mkono mmoja walikuwa wanafanyia kazi, mkono nyingine wako na silaha. As we work, we must fight. As we go, as we advance academically, we must fight. Tunaponawiri katika biashara in our marketplaces, we must fight. Bwana asifiwe sana. As we establish new areas in our horizon, we must fight. Bwana asifiwe sana. As we buy plots, which is good, we must fight. As we buy motorbikes, in the name of Jesus, we must keep on what? Fighting. As our school prosper, people are coming, we must fight.
As we build new houses that are made of stone, we must what? Because it is war time. In normal war, barracks are active. When soldiers don't go for war, they sharpen their tools of war. Hallelujah. Wananoa makali ya silaha zao. They do drills, training, si ndio? They don't. Barracks is a place where people are in wartime. Every time is war time. So we cannot afford to sleep, brethren. Don't sleep. Hallelujah. 2 Samuel chapter 11. You can write that from verse 1. 2 Samuel chapter 11 from verse 1 to 5. Write it down. Daniel, David wakati mwingine, then 2 Samuel chapter 11 from verse 1. When it was normal time for kings to go to, you can flash it there. When it was normal time for kings to go to war, David chose to remain behind and told Joab to go for war. Ilikuwa wakati ambao kings go out to battle. Hallelujah. Mpendwa, hii ni wakati ambapo we kama mfalme uko mstari wa mbele katika vita vya kiroho. Usidhubutu kukaa nyuma. Huyu alipobakia nyuma, what happened? Delilah alimpata. He sinned with Bathsheba and that costed him. Brethren, it is war time. Mwambie mwenzako it is war time. Ni vita vya kiroho, si ndio? Usinyamaze. Bwana asifiwe sana. Don't slumber. Bwana asifiwe sana. The good news in this war is that we operate from the position of advantage. Hiyo mjajua vizuri. We operate from the position of what? Why? Do you know what? Colossians chapter 2 from verse 14 to 15. 15 says, having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them by the cross. Huyu Yesu alivua principalities. Yani he disarmed. The principalities have been disarmed. Principalities are creatures that controls bigger area. Powers control witches. They have been disarmed. Yani you are fighting with an enemy ambaye ana silaha. Unajua nguvu ya askari ni bunduki yake. Nguvu ya askari ni mawe. Mtoto anaweza kuwa mdogo lakini akikupatia mawe namna hii, mama anu natoroka. Akiweka mawe namna hii. Yani this enemy has been disarmed. Hana silaha. Ana, yani he has no weapon. Na wewe you have weapon. The blood of Jesus. The name of Jesus. The word of our confession. But your enemy has been disarmed. The lowest level of exercising power is casting out of demon. Hiyo ni lowest level. Demons lowest level. Una sababu gani mapepo yanatoka? Hawa wakuu wao they have been disarmed. Unajua? Unajua nini? Ni kama unamsikia vile watu wanaanzanga 100 meters. 100 meters, watu kaanza 100 meters ni kana kwamba starting point ni hapa. Ni hapa, si ndio? Lakini wewe sasa uko mbele yao. 40 meters. 100 meters watakupata kweli? That is now we start the warfare from a position of what? Advantage. Ndiposa we read from 2 Timothy chapter 4 verse 7. I have fought a good fight. It's a good fight. Why? Because already in all these things, we are more than conquerors through Christ who gives us what? Strength. Kwa hivyo mpendwa, hizi vitu, I've told you a story as I come to the end. Story mwingine, kuna mjamaa, a true story, alikuwa mchungaji, alikuwa anaenda ibada asubuhi na mke wake na watoto wake. Hapo mbele barabarani wakaona nyoka kubwa. Mke wake akapiga kelele akatoroka. Kwa sababu ni mwanaume hawezi kutoroka, akakaa nyuma, akachukua nini? Miti kubwa. Akaenda juu karibu na hiyo nyoka. Akaweka fimbo juu. Akaipiga kabisa. Nafikiri koti pia ikaperuka namna hii. Akachapa hiyo nyoka kubwa, ba! Kugundua namna hii, kumbe hiyo nyoka ilikuwa imekufa kita. Huyo mke wake amepoteza nguvu kwa kupiga mayowe. Na huyo mjamaa pia amepoteza nguvu kwa to do deforestation ya bure. Hiyo nyoka imekufa nini? That's why dragoni ameanguka tayari. Mungu ni Mungu mmoja tu. It is over. Ndiposa Yesu alisema kwamba it is finished. Hallelujah. It is what? Finished.
Hallelujah. So be sober. Know that already things have been done. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wewe take your position as a priest. Bwana asifiwe sana. As a priest, take your position as a priest. Unajua ni askari ambaye ni mjinga ambao afuati amri ndio anaweza kuuawa kama adui wake ana silaha. Tusikuwe wajinga, okay? Unajua in the book of Zechariah chapter 3 from verse 1, story of prophet of priest called Joshua. Joshua was having filthy rags. Because of that, the devil accused him. So as a priest, be sober. Don't perform spiritual transaction as a priest with filthy garment. Usianze kufanya shughuli za kiroho kama kuhani kama mavazi yako ya ukuhani imenajisika. Bwana asifiwe sana. Jitakase, okay? That's why Delilah ihame kabisa, okay? Let Delilah go away so that you can fight that battle with clean garments. Ukifanya namna hiyo, the devil cannot come near you again. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. In this warfare, God is faithful. Sometimes this warfare, God can take you to the valley of the shadow of death. Hii vita Yesu kakufika mahali ambapo inaitwa chini ya uvuli wa bonde ya mauti. That's where war can take you to. That's the place whereby now things are very tough. God wants to strengthen your spiritual muscles. Ikifika wakati kama huo, usijali. Go in this spiritual warfare, you can also be taken amidst the fire, the waters, and the floods. Isaiah chapter 43 from verse 1 to 2. Ile nyingine ya valley of valleys from Psalms 23 verse 4 to 5. Chini ya uvuli wa mauti. Ukijipata chini ya uvuli wa mauti usiogope. Umesikia? Don't fear. Kwa sababu gani? For though I walk through the valley of the fire, I'll fear no evil. Reason one more, for you are with me. Your rod and the staff comfort me. Nenda next verse 4. You prepare table. Though you walk through, there is walking through. Okay? Yani, the valley, hiyo uvuli wa mauti, you will walk through. That's why we should be very happy. Yani, you will walk through. Isaiah chapter 43 from verse 1 to 2. Even though you walk through waters. Yani, you walk through what? Hebu tusome hapo vizuri kabisa, tuende hapo. Isaiah chapter 43 verse 1 to 2 as we come to the very end. Aha. Now the Lord say, yeah, verse 2. When you pass through, okay, we pass through these things, okay? I want to tell you, the shadow, uvuli wa mauti zikakuwa magonjwa sugu, but we pass through it. It can be serious financial problem, you pass through it. Hallelujah. It means these things that can scare us in intense spiritual warfare are temporal. They are seasonal. We pass through them. It's not over. Do you know what? Psalm 23, verse 5, the Lord prepares a table before us. Reason why God takes us through fire, He wants to prepare a table before us in the presence of our enemy. God wants to show himself grace. Maadui wako kutengeneza meza mbele watesi wetu ni maani kuhifadhi maadui wetu waone utukufu wa Mungu. Alikuwa anataka kuanguka lakini waone, preparing a table before us in the presence of what? Our enemies. Ni Mungu anataka maadui wako ambao walikuwa nakuchekelewa wawe haki, wawe hai, waone Mungu anapokuokoa. Bwana asifiwe sana. That is why uvuli wa mauti ni nzuri. Reason number 1, we pass through. Reason number 2, God prepares a table before us in the presence. And Mungu anataka kuleta kicheko, okay? Kudhaiki adui wetu. Then number 2 that happens, God prepares a table. He anoints our head with oil. My cup runs over. There is the overflow anointing in the valley of the shadow of death. You want to tap in the overflow anointing, pass through the valley of the shadow of death.
Bwana asifiwe sana. I want to tell you in the name of Jesus. Do you have a Delilah in a place? Today, Delilah, we know him. Will not allow him. Hatutaruhusu Delila kututongoze. Ametutongoza ya kutosha, tumejua. Kumbe Delila anataka kuzima siri ya vita vyetu ambayo ni moto ya kiroho, hatutamruhusu. Leo hii tunapoendelea, uje unapitia shida ya kiroho namna gani? Nataka nikwambia kwamba pengine umefika hatua ambapo uko katika chini ya uvuli wa mauti. Nataka nikwambia kwamba it's for a season. Leo hii kuna upako katika nyumba ya Mungu, kwa sababu kuna shughuli za kiungu hapa. Leo hii mpendwa, malaika wanapanda wakishuka. Mahali ambapo shughuli za Mungu zinatendeka, Mungu yuko upande wetu. Nataka tuinuke juu katika jina la Yesu Kristo. Fire come here, tuende juu. Tuimbe tu Mungu ni mmoja tu. Tuimbe tu Mungu ni mmoja tu. Tutangazie shetani ya kwamba Ashera amevunjika. Mungu wa kale hayuko tena. Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Mwambie Mungu tu asante kwa sababu ametufungulia siri. Tuna siri ya ushindi wetu ya kwamba Delila atatuongoza tena. Tuna siri iwapo tunapita chini ya uvuli wa mauti, Mungu wetu atatuacha kamwe. Mungu aanza tu kumwambia Mungu tu asante. Bariki tu Bwana, mtukuze kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Delila sio sehemu yetu tena. Mungu za Baal zimeanguka chini. Mungu za Baal zimeanguka chini, sio sehemu zetu tena, katika jina la Yesu Kristo. Father, we give you honor, we give you glory, my Father. We magnify the name of God. Father, we love you, Lord. I give you honor. We give you honor.
Mungu ni mmoja tu. Basi Mungu yuko
Mmoja tu.
Yeye ni niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu. Mungu ni mmoja tu. Haya ye.
Imba kwa nguvu kabisa.
King of glory. Oh, haya ye. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, tukisema Mungu ni mmoja. Utamwambia nini we?
Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia,
Utamwambia nini ukimwona?
Tunainama,
Tunasujudu, Mungu ni mmoja.
tukisema Ashera, osema.
Ashera, o Dagoni,
Oh, Baali,
Baali miungu ya kigeni,
oh, wameanguka, wamevunjika, Oh, tunasema
wamevunjika. Mungu ni mmoja.
Oh, Ashera, osema.
Ashera, o Dagoni,
Oh, Baali,
Baali miungu ya kigeni,
oh, wameanguka, wamevunjika,
wamevunjika.
Tunasema
Mungu ni mmoja tu.
Let's lift our hands as we pray. Father, we receive your word. Lord, we receive your word. We thank you, God Almighty, for speaking to us in such a great way. Thank you, Lord, for speaking to our current situation. King of glory, we thank you. Thank you for your word, which is both spirit and life. Thank you, King of glory. We receive this word at such a time as this. We put it in our heart, O Lord, in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we worship you. We open our hearts, O God, even to listen to you more even to call on you more and to invoke your divine presence in the name of the Lord. Father, we give you praise. We give you the honor. I want to take about 10 minutes to lead us in prayer. And I want us to read the word of God in the book of 1 Corinthians chapter 15, verse 33. The Bible says, "Do not be misled. Bad company corrupts good character." Company. Company. When you talk about company, we are talking about what is this that has come on? What is it that is with you? What is this that you are walking with? You have invited. What is this that is walking with you? What is it that's part of you? Bad company. We must watch our company. When Samson invited Delilah in his company, that was the end of the man of the anointing. I want us to pray. I want us to ask God for wisdom and discernment to recognize every influence that seeks to pull us away from Him. Can you take a bit of your life and say, "What is this thing? Is this? What is that slowly taking me away from the Lord, taking the fire out of me? I'm becoming lazy and lazy, lazy. What is this? Is it laziness? Is it a bit of what the blessing God has put in my hand? What is it that is taking away? Is it about relationship? Do I have a wrong person in my life? Who is this friend of mine? Is it the one that is taking me away?" Watch your company. Can we pray in that direction? Take 1 minute and go before the Lord and pray. Father, we thank you. Who is this that is on my company? Who is this that is walking with me? In the name of the Lord, in the name of the Lord. Is it a bit of temptation? Is it about deception? Is it compromise? Is it the compromise that is on you? Is it a relationship? Is it a situation? Is it a lying tongue? Is it a bit of jealousy? What is this that is part of you that is slowly eating away your fire? Your fire, your fire is down. You are supposed to be somewhere else, but you're not there yet. Masuka payatakozi. The church is praying. If you are quiet, it is you. Men and women are before the Lord. They are looking at their company. Nani ako pamoja na mimi? Ni kitu gani hiki ambacho kiko na mimi, ambacho kinaharibu kutembea, kinaharibu, kinaangamiza moto wa roho juu yangu, kimenifanya nimekuwa fukufuku katika imani, maombi yangu yako chini. Katika jina la Yesu, ni kitu gani hiki sasa? Katika jina la Yesu, handle Delilah. Say now, in the name of the Lord, I now set myself against you. You are not part of me. I dissociate you out of my life in the name of Jesus Christ. Somebody's praying. Somebody's calling upon God. Somebody's identifying Delilah. Somebody has identified Delilah. Now you are calling it by name. Umemjua sasa, alikuwa amejificha, sasa umemtambua. Hii kitu ni wewe ambao unamaliza moto wangu wa kiroho. Watu wanamtambua sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Oh, Father, we thank you. Pray for courage to walk away. Pray for courage to say no. Oh, in the name of the Lord. Pray for courage to say no in the name of Jesus Christ. To stop a bad relationship takes courage in the name of the Lord. My God and my Father, in the name of Jesus Christ. Satarabababoyanti zikitala mama mama yandala babu lapo zikiteri. A little slumber. The Bible says a little slumber, a little folding of hands, then poverty comes like a flood. Ni usingizi, ni kusinzia, kutokufanya kazi, kutokujitolea, ama ni kitu gani ambacho kimeanza kuharibu ule moto ambao ulikuwa nao ukianza maisha yako ya wokovu? Katika jina la Yesu. Oh, you are a soldier, you are a Nazarite. Wewe ni Mnazaraiti. Kwa nini mizoga inakuwa ndani ya maisha yako? Chukua nafasi katika jina la Yesu. Kazata ya labako. The church is on fire. The church is praying. People are calling upon God. God is doing them. There is a transaction taking place in somebody's life. Pray harder. Pray more seriously in the name of Jesus Christ. Ukerebebebebebebesa. Rema santa ya rabababo. Zipo yondoroborobo yanta. La mama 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 mama. Ora papa papa popo. Ramamambobo zeketa. Katika jina la Yesu, omba ya kwamba utalinda moyo wako. Proverbs 4:23, above all else guard your heart. Katika jina la Yesu, Omba ya kwamba Mungu atakupatia uwezo wa kulinda moyo wako. Mtu hatakulindia moyo wako. Wewe guard your heart, because from this flows issues of life. Chunga moyo wako, chunga moyo wako. Ambia Mungu, nisaidie niwe mwangalifu kuchunga kile ambacho kinaingia ndani ya moyo wangu. Usafi peke yake, utakatifu na haki utaingia ndani wa moyo wangu. Somebody's praying. Somebody's praying. Shalabababo. Ripasentalababu. Shekerebebebebebe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody's praying. Somebody's praying. Let the Lord help you in the name of the Lord. In the name of the Lord. Father, we thank you. The Bible says, put on, finally put on the armor of God. Put on the armor of God, and that you may take your stand against the schemes of the enemy. Put on holiness. Put on truth. Breastplate of righteousness. Katika jina la Yesu, sema sasa, najivalisha, navaa silaha ya Mungu, silaha ya kiroho. Nachukua msimamo wangu nikisimama kinyume cha yale yote ambayo yanapigana na moto wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu. Enda mbele za Mungu jamani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pray a little bit more. Pray a little bit more. We have 5 more minutes to conclude there. Pray a little bit more. Pray a little bit more. I can see women are praying. I can see men are praying. I can see Joshua men are praying. Women of Joshua J are praying. I see the young people praying. If you are not praying, it is you. But somebody next to you is praying. People are connecting with their divine God. They are connecting with God. They are shaping their destiny. They are getting better. They are securing what they have lost. Pray somebody in the name of the Lord. Pray for fire to fall upon your life in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we give you praise. We give you the honor. We give you the exhortation this moment. My Lord and my God. Rasanta yarababu. Zepe yandalamakose. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Bible says in the book of James chapter 4 verse 7. James 4:7. Submit yourself then to God. Submit yourself then to God. Resist the devil and he will flee from you. It is resistance. Now take your position in the name of Jesus. Identify the devil that is following your life. Identify the powers that are pushing you. Identify the Delilah who is seducing you. Identify that weakness. Take your position. I want to see soldiers in the house. You are a fighter. You are a soldier in the name of Jesus Christ. Rasata yalababurusuri. Rapazeketerebekeza. Lamasaka yalabababuya. Submit to God. Lord, I submit myself to you. I submit to your word. I submit to your authority. Thank you, Jesus, because you're doing it. I resist the devil. I resist your Satan. Any form of laziness in me, I take position. I resist you in the name of Jesus Christ. I refuse and I bind in the name of the Lord. Zapayandalababu, zepeyenterebekesarababu. Thank you, Jesus. My God and my Father, we give you praise, we give you the honor. Moseke talabababu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We give you praise, we give you the honor. Father, we love you. Ola maseke talababu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are Lord and you are God. We bless your name and worship your name. We give you praise, we give you the honor. You are Lord and you are God. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Asante Baba. I want us to make this final prayer in that we don't want to be dry believers. Mambo ya kukauka kama mifupa ya Ezekieli hakuna. Tunataka kutangaza ya kwamba sisi mambo ya kukauka katika mambo ya kiroho tunakataa. The Bible says in Isaiah 40:31, but those who hope in the Lord will renew their strength. Will renew their strength. We want to pray, oh God, in the past I've been weary, I've been spiritually dry. But now I declare renewed strength from now, going forward in the name of the Lord. Let God refresh your soul with his word. Let God renew your zeal for ministry, for service, for holiness and purity in the name of Jesus. Can you begin by saying, I declare my life shall never be dry again. I declare my life shall never be dry again. I pray for fresh anointing, fresh visitation. Somebody pray now.
Somebody pray. Somebody is calling upon God in the house. Oh, somebody's waiting upon the King of Kings in the house. And strength is coming on you. Strength is coming on you. Hey! Strength is coming on you. Strength is coming on you. Strength is coming on you. Holy Ghost power is coming on you. God is visiting you. God is reaching out to you. God is renewing your strength. You are coming out of this place stronger than you came in. In the name of the Lord, you are a winner of every battle that comes your way. You are a victor. You are a hope for Christ. The fire in you is lit. It shall never go off. It will burn in the day. It will burn in the night. It will burn in the evening. Thank you, Jesus, because it is done for the glory and honor of the name of the fire of the Lord Almighty. In the name of Jesus. Rasataya labakose, rokoseketarabababo, zeprayantarabababo. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Father, we give you praise. We give you honor. We give you the exhortation this morning. You are Lord and you are God. Thank you, Father, for hearing us. Thank you for lighting a fire in our hearts, that no Delilah shall approach us with her enticement, with her seduction, with her beauty, with her lies, with her language. It doesn't matter how many times Delilah will come our way. Our word shall remain no. Our word shall be N-O. And we shall say we cannot do it. Father, we thank you for the fire. Them that know their God, the Bible says, shall stand firm and they will do exploits. I declare a season of exploits upon us as we move forward in the name of Jesus. Lord, we thank you for the grace to say no. We are rising up in power in the name of Jesus Christ. No looking back, forward ever, backward never. We bless you, Lord, and we exalt you. Thank you for hearing us, even as we pray in Jesus' name. And everybody say amen.
Amen, amen. That was powerful. KEEP THE FIRE BURNING. So we have come to the end of our service. Our visitors, we are very